Habari, karibuni ya chaneli yangu.
Leo tutaenda kupika pilau la nyama la basmati. Anza kwa kuwekea nyama zako viungo, yaani unaimarinate. Injika sufuria jikoni, weka mafuta. Mimi nimetumia ghee na bata. Mafuta yakipata moto, weka viungo. Weka mdalasini, weka star anise, weka iriki, weka karafuu, pilipilimanga, weka bay leaf na binzari nyembamba. Kaanga mpaka viungo vianze kupasuka. Weka vitunguu maji. Ni vizuri ukitumia vitunguu vile vyekundu tunavyotumia sana sana nyumbani. Nilipo vitunguu vyekundu vipo, lakini hivi ndio vinapatikana kwa urahisi. Kaanga mpaka vitunguu vyako vianze kubadilika rangi. Kama unavyojua, vitunguu ndio vinakupa rangi ya pilau. Weka vitunguu saumu, kaanga kwa muda wa dakika 1. Endelea kukaanga vitunguu mpaka vibadilike rangi na kuwa rangi ya dark brown. Vitunguu vyako vikisha kuwa rangi ya dark brown kama hivyo, weka nyama ile uliyoimarinate mwanzo. Kisha changanya vizuri. Nakupa siri, ukitaka pilau lako liwe zuri, hakikisha nyama yako unaimarinate vizuri ili upate supu nzito na nzuri, yaani na tamu. Funika, pika kwa muda wa dakika 15, usiweke maji. Funua kisha changanya vizuri. Hapa nyama yako itakuwa imetoa ile supu. Changanya kisha weka chumvi. Changanya tena. Weka carrot uliokwangua kisha changanya tena vizuri. Koroga kwa muda wa dakika 2 kisha weka mchele uliouosha. Natumia mchele wa basmati. Ukishaweka mchele, hakikisha unachanganya vizuri. Endelea kuchanganya hivyo kama unapika wali wa kukaanga kwa muda wa dakika 3. Hapa mchele wako utakuwa unanyonya ile supu ya ile nyama. Ukishachanganya, weka supu ya nyama. Hii supu mimi nilikuwa nayo kwenye friji, au unaweza ukaweka maji. Changanya vizuri, supu ienee upande wote. Au kama unatumia maji pia, changanya vizuri, maji yaenee upande wote. Mimi napenda kutumia viungo vikavu, yani viungo vizima vile vya miti, kwa sababu ukitumia viungo vya unga vinanata kwenye wali. Unakuta pilau limeiva lakini limenatiana na viungo, huwa sipendi. Funika, pika kwa muda wa dakika 20 au mpaka maji yaishe kwenye pilau lako. Changanya vizuri. Usichanganye kama maji bado hayajakauka. Hakikisha maji yanakauka ndio unageuza chakula chako. Hapa nitafunika, nitauacha kwa muda wa dakika 10 uive vizuri kwa mvuke. Dakika 10 zikipita, funua, pakua, watu wajilambe.
Asanteni sana kwa kunisupport. Naomba ulike, naomba ushare, naomba usubscribe.